Naam, mtazamaji, karibu kwenye NANENANE Special, na hapa tupo viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hapa katika mji huu wa Morogoro ambako yanafanyika maonesho ya NANENANE kanda ya Mashariki. Hili ni banda la halmashauri ya mji wa Korogwe ambapo ugeni mzito umefika hapa kutoka Korogwe mji wenyewe, lakini wana vitu vingi vizuri ambavyo wameandaa kuhusiana na uvuvi, wana uvuvi wa samaki, ufugaji wa kuku, ng'ombe na mazao mengine ya chakula. Twende tukatazame.
Kwa majina anaitwa Zahara Msangi, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Korogwe. Leo ni siku ya kilele cha maadhimisho ya NANENANE ambayo takriban yalianza tarehe 1 mpaka tarehe 8 leo, ambayo ni siku ya kilele. Leo sisi Korogwe mji tunasema ni siku ya shamra shamra, ni siku ya kusherehekea, siku ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Wananchi wote tumeunganika kusherehekea siku ya leo. Labda tu nikianza kusema kauli mbiu. Kauli mbiu ya siku ya NANENANE au ya maonesho ya NANENANE ni kuongeza tija, kutekeleza dira ya 2050. Sisi kama Korogwe mji tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaitekeleza dira ya 2050 kwa vitendo. Tumeanza kwa kuelimisha wakulima, lakini baadaye tunaenda kuwaweka pamoja vijana, tunaenda kuweka pamoja wajasiriamali ambao wanaendelea kupata mikopo ya 10%. Kufuatia maonesho haya, tumewaona wajasiriamali wakiwa na bidhaa nzuri kabisa zinaonekana katika maonesho yetu, lakini kwa bahati nzuri au mbaya haziko kule Korogwe, haziwezi kuonekana kwa pamoja. Sasa tumekuja na mkakati wa kutaka kuanzisha maonesho ya wajasiriamali ambayo tunapanga kufanya kila robo mwaka kuhakikisha kwamba wajasiriamali wetu wanaendelea kutangaza bidhaa zao, lakini wanaendelea kuuza. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi nichukue fursa hii kuwakaribisha wajasiriamali wote kuungana pamoja ili kuweza kushiriki katika maonesho ambayo tutakuwa tunayafanya kila robo mwaka, na lengo ni kutekeleza dira ya 2050 ambayo inasema sekta binafsi inapewa kipaumbele katika utekelezaji wa dira hiyo. Asante.
Hapa ni banda la halmashauri ya mji wa Korogwe, Korogwe mji wenyewe wanaita, na hapa niko na mwenyekiti wa halmashauri. Mwenyekiti, hongera sana kufika hapa kwenye kanda hii ya Mashariki, maonyesho makubwa kabisa ya NANENANE.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Ali Sadiki Mkwavingwa, ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Korogwe. Tupo NANENANE katika kilele cha sherehe za maonyesho ya NANENANE, na hapa tupo kwenye banda letu la halmashauri ya mji wa Korogwe. Kama mnavyoona banda letu limesheheni wajasiriamali mbalimbali kutoka kwenye halmashauri yetu ya mji, lakini limesheheni pia wajasiriamali wa masuala ya kilimo na ufugaji. Lakini kabla sijaenda mbali, nadhani mmeona kwenye vyombo vya habari halmashauri yetu ya mji wa Korogwe ndio imetoa mvuvi bora kwenye maonyesho haya ya mwaka huu 2026, mzee wetu Magesa. Kwa hiyo kwanza kwa hilo tunajivunia kwa yeye kutuheshimisha kwenye halmashauri yetu kwa kuwa mvuvi bora katika maonyesho haya ya NANENANE. Lakini kama mwenyekiti nina machache ya kusema. La kwanza, ukitembelea kwenye banda letu ndani pale unakutana na wajasiriamali wengi, ni wale ambao wananufaika na mikopo yetu ya 10%. Kwa mimi kama mwenyekiti nimeona thamani ya kile ambacho tunakifanya kwenye halmashauri yetu, kwamba fedha tunazozitoa kwa vijana wetu ili kuweza kujinyanyua kiuchumi zinafanya kazi haswa.
Tuseme kwamba tuna mipango mikubwa ndani ya halmashauri yetu kuhusiana na swala zima la kuwaendeleza wajasiriamali wadogo kwa kuwapa mikopo, hasa pale ambapo wanakuwa kwenye vikundi. Wanashauriwa kuwa na vikundi ambavyo vimeshasajiliwa tayari, wafate taratibu zote ndani ya kata zao ili waweze kuja halmashauri na kuwezeshwa mikopo ya ujasiriamali mdogo.
Kama ambavyo umejionea bidhaa mbalimbali za wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi, na Korogwe mji yenyewe imesema kwamba mpango ni kuhakikisha kwamba bidhaa hizi zinakwenda nje ya Korogwe na kuwatafutia masoko ya kitaifa na kimataifa. Kutoka hapa banda la Korogwe mji NANENANE Morogoro, mimi ni Nelson Munema wa Channel 10.